J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Kocha Nabi wakasema hakuna shida. Mwamba akatulia kimya. Akaingia second half kama sokosea. Kaonyesha bwana kocha alipomuona huyu sio abiria kama Makambo. Sawa. Mechi inayofuata Ngao ya Jamii kaanza Makambo, kaanza Mayele. Dakika ya 11 assist safi kutoka kwa Faridi Musa Mariki. Waya, baada ya pale nini kimetokea? She mshambuliaji kweli akwepi namba, mimi ninachokwambia. Ukiona timu yako na mshambuliaji anakwepa namba 9, hamna mshambuliaji. Mimi ninachokwambia, nawaambieni leo J&R Mtita. Mshambuliaji ambaye anakwepa namba 9. Sasa kama hutaki namba 9 unataka avae nani? Namba 9 anavaa beki.
Pale Yanga kwa wale ambao wanne unaowaona kuna Clement Mzize, Kennedy Musonda, Jean Baleke na huyu Prince Dube. Nani ambaye ana deserve kwanza kwenye kikosi 11?
Ambaye ana deserve kwenye kikosi cha Young Africans kwanza ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda yule ndiye ambaye ana deserve kuanza kwenye kikosi cha Young Africans kama mshambuliaji, hata kama ni mshambuliaji kimvuli. Ni mshambuliaji wa kati ambaye sio asilia ile, lakini ana kitu kikubwa kuliko mshambuliaji halisi. Hawa kina Dube na kina Baleke. Tuulizane wote hapa, timu ina mpira Baleke na kaba. Timu haina mpira Dube na kaba. Tuulizane tu wenyewe hapa. Mshambuliaji wa kati hata kama ikitokea akabi, fomu yake tu. Ano afungi, fomu yake ikoje? Tuulizane wote hapa. Fomu ya Dube ikoje Young Africans tangu amekuja? Tuambie tu leo kweli fomu yake. Yaani kwamba ujue mundani kuna mshambuliaji. Lakini kipindi ambacho kwa Fisto Kalala Mayele, unajua oya humu ndani kuna mtu. Misimu ambayo Young Africans iko na Fisto Kalala Mayele, opponent wa kwanza na timu hizi mbili. Unacheza na Yanga, unacheza na Mayele. Tuulizane sasa hivi Dube akianza unacheza na Yanga na Dube au unachezaje? Tuulizane tu leo kweli. Sasa maana ulioko nayo huku ndani hana ubora. Na sio kwa ubaya. Mimi nakwambia tu leo kweli. Yanga hiyo unacheza na timu mbili. Kwamba yani leo hii Namungo ijue inacheza na Yanga, inacheza na Dube. Kweli? Hakuna. Lakini sasa hivi Musonda, angama magoli anafunga Musonda. Mara zote ambayo Musonda kaaminiwa, anafunga magoli ya ugumu vibaya mno. Tazama hata goli la jana. Dube anaweka mguu pale, apate enka. Anakuuliza anaweka mguu apate enka pale. Lakini mwangalie Kennedy Musonda. Sio mara ya kwanza kufunga magoli magumu. Yule ndiye anataka kupewa time. Na ninakuthibitishia kwa huyu kocha Ramovic, labda management ya Yanga iumie kwa sababu ya pesa ambayo imemchukulia Dube. Lakini kama akimwachia uhuru kocha Ramovic, na kuambia Musonda anaanza kila siku. Anamsaidia timu inakuwa na mizania sawa. Timu ina mpira na kaba pamoja. Timu inashambulia na shambulia pamoja. Uwezo kwa timu haina mpira wala tembea, haiwezekani. Sawa, timu ina mpira na kufuata kwenye box ufungi. Haya, maana yake nini? Watu wanasema AMBOKILE umemwataki sana Dube. Yes, namwataka kwa sababu gani? Yanga inafika sana kwenye box. Dube amekosa goli ngapi msimu huu? Ana deserve kuwepo Young Africans? Umpe muda wa nini? Fisto Kala na mimi ni nani Musonda kapewa time kama Dube? Hajapewa. Ana goli Dube ana. Tazama hayo mambo.
Dirisha la usajili tarehe 15, zimebaki siku 13.
Mimi nilicho nakiona Young Africans kuna wachezaji wa kuwapunguza ili kupunguza budget, wajipange dirisha lijalo. Wabaki na Kennedy Musonda na Clement. Wale wale wabaki nao. Lakini ambao wameongeza watu wengine hawa, hawakuwanyoa.
Baleke out, Muso nani yule.
Mimi nakwambiaje, kama kuna sehemu ya kuterminate mkataba wa watu, labda waje wanithibitishie AMBOKILE ulisema sisi hatuna ubora wa kucheza Young Africa, wawe top scorer. Wewe njoo na hoja. Hoja yangu mimi Dube, Jean Baleke, kwa sababu kocha anakupanga kulingana na kile ambacho amekifundisha mazoezini.
Nimeona watu wanasema kwamba Ambokile mbona mlaumu Jean Baleke, mbona amecheza mechi ngapi? Baleke anaumwa. Kama haumwi, kwa nini hapewi namba ya kucheza? Maana yake mazoezini ameshindwa kumuonyesha kocha kwamba yeye anacho kitu gani. Musonda kaonyesha she mechi iliyopita Al Hilal sikaanza Dube. Mechi ya kwanza kwa kocha Ramovic. Mechi iliyopita kaanza Musonda. Si ndio? Musonda ameingia kwenye second half, alichokifanya kwenye mechi ya Al Hilal, kocha akasema huu ndio napenda watu wao. Na niwaambie kwenye slogan ya gusa achia twende kwao inaendana na Kennedy Musonda, sio Dube. Naomba ingie iclick kwenye slogan ya gusa achia twende kwao ndani ya Young Africans inaendana na mshambuliaji Kennedy Musonda, sio Prince Mpumelelo Dube wala Jean Baleke. Wale gusa achia twende kwao wanaenka wale. Amini ninachokwambia, wale hamna wanaenka hakuna. She Musonda anaweza kaingiza mguu sehemu ambayo uingizi wewe. Mimi Musonda kama sio kama namtetea, naangalia performance yake, upambanaji wake kama mchezaji. Atulie. Na siku zote mshambuliaji ambaye atulie eneo moja anampa wakati mgumu sana opponent. Lakini kama unasimama kama msumari wa kenchi, watu wanakumudu, akifika tu anakubana tu pap. Lini uniambie Mayele lini kasema sehemu moja. Kuna wakati Nabi alikuwa anampanga Mayele hata kama anaumwa. Mayele baki hivyo hivyo. Wewe baki hivyo hivyo Mayele. Watafunga wengine. Wewe baki, wakijichanganya pasua. Aya leo kweli kabisa, kweli Dube, kweli kweli. She unapewa pasi unaanguka. Haiwezekani, kuna kitu hakiko sawa. Maana yake nini? Ubora wako mdogo. Kama kuna mambo mengine nje ya kapeti huko atajua wao wenyewe, lakini sisi tunamuona uwanjani uwezo wake ni mdogo. Yanga ni kubwa kuliko Dube, yani nampalia imefika hapa.
Ambokile wanaenda katika mchezo wa ligi ya mabingwa baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nini wakakifanya Young Africans na nini unakiona katika mchezo?
Ninachokiona kwanza, first 11 ambayo ilianza dhidi ya Namungo ikaanza ile, labda kama kutatokea maboresho mengine ni kwa sababu Dickson Job aliumia kama sitokosea kwenye ile game kwa sababu aliumia kama sitokosea vile, lakini naona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto naye amejitathmini, amejua nini cha kufanya. So far naona kabisa kwamba wanastahili kwenda kuanza, na naiona Young Africans kwenye mechi haiwezi kwenda kinyonge hata kidogo. MC Alger ni kweli wakaiheshimu, lakini lazima wakajue nini sasa ambacho wanachotakiwa kwenda kukifanya. Yanga haiendi kinyonge. Amini ninachokwambia.
Watu wametia tiki kubwa kwamba Young Africans ni mchezo wa toboi.
Hata kama asipotoboa, kila mmoja na mechi zake nyumbani. Mimi ninachokiamini, sitaki kuamini kwamba Young Africans itakwenda kufungwa mechi zote, sio kweli. Kufungwa mechi zote sio kweli. Hii Yanga msimu uliopita ilifungwa. Si ilifungwa hii Yanga. Nini kitokea baada hapa? Imekwenda robo finali. Simba Sports Club mechi ngapi ilifungwa msimu uliopita? Imekuja kuibukia kwa Vipers point zake 6, ikaja kampasua Horoya 7, maisha mengine yakaendelea. Kwa kwenye football inatokea. Inatokea. Kwa bado mimi sikatii timu yoyote tamaa hapa. Iwe Simba iwe Yanga. Mimi naamini kabisa ni kujipanga kwao tu wao na kucheza kwa jihadi, wanakwenda kufanya kitu. Lakini vinginevyo kwa itakwenda kuamua.
Timu za UNAF zinasifika sana atmosphere ya mashabiki uwanjani. Awamu hii wanaenda wakiwa mashabiki hawapo. Inaweza pia ikaongeza hata ile confidence ya kucheza ugenini.
Ni faida kubwa sana. Ni faida kubwa sana kwa Young Africans kwenda kucheza katika timu ambayo haiingizi mashabiki. Na ndio maana hata rais wa klabu ile ya MC Alger amevurugwa, atamani game ikapigwa upande wao tofauti na uwanja ambao ulikuwa umepangwa. Maana yake nini? Anatamani pengine anajua ubora wa Young Africa. Anajua ubora wa Young Africans. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Yanga haiendi kinyonge na ni faida kwa Young Africans kucheza bila mashabiki, lakini kwa Yanga ilipofikia, nyie jaeni, nyie msijae. Wanapiga boli safi kabisa. Timu za Tanzania Simba na Yanga, hata kuwe na mashabiki kaskazini vipi, wanakupigia mpira kama kweli wameamua kucheza mpira kweli. Hii Simba si lolaza na viatu Wydad Casablanca wale. Watu wamejaa, Waarabu wamefeli kabisa. Tushukuru penalti ndio hiyo ziliondoa Simba. Lakini vyovyote, lakini wacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo ninachokiamini mimi ni kwamba ni kujipanga na quality itakwenda kuamua na kupunguza makosa. Yanga kama wakipunguza makosa, naona kabisa kuna surprise ambayo wanakwenda kuifanya.
Ambokile, umemgusia Simba hapo. Simba dhidi ya CS Constantine. Mchezo uliokwisha Simba alipata ushindi wa goli moja la penalty. Mchezo unaofuata kwako unauonaje kwa performance ya Simba ilivyoonyesha kwenye mchezo wa awali?
Kifupi ni kwamba Simba ilicheza dhidi ya Bravos Ni sawa na mganga akatoa majini kwa mgonjwa naye kafa, kwa maana ya kwamba ilishinda, lakini ilicheza mpira mbovu sana. Yaani mpaka dakika hii mashabiki wa Simba wanategemea surprise tu kwamba timu ya Simba ikafanye dhidi ya Constantine. Lakini kiuhalisia fomu ya Simba ni nzuri, lakini kinachowaathiri Simba ni quality na class ya wachezaji wao. Baadhi hawana ubora ule, kwa maana ya kwamba waende wakakupatia matokeo chanya kwa timu ambazo zina ubora size ya kati Afrika, hasa kutoka kaskazini. Unaona kabisa ni mechi ambayo kwa Simba hii inaenda kuwa ngumu zaidi, inakwenda kuwa ngumu zaidi, inakwenda kuwa ngumu zaidi. Sawa, ninachokiona Simba atakiwa kuongeza umakini. Wana makosa mengi katika eneo la kujilinda, wana makosa mengi wanapokwenda kushambulia, kwa maana kwamba kutumia nafasi sahihi. Lakini pia bado unaona ni timu ambayo inacheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba hawachezi kumzunguka mshambuliaji wao halisi, aidha Mukwala au Leonel Ateba. Hiyo ni changamoto nyingine, kwa maana kwamba uende kwa kosi Simba. Ukiwatazama ile timu ya Constantine ni timu ambayo inacheza mobile, wanaenda kukaba wote, wanarudi kushambulia wote. Kwa hiyo naona kabisa ikiwapa wakati mgumu Simba, kwa sababu Simba hii inaporuhusu pressure inafanya makosa mengi sana, mengi sana. Na jambo lingine ni kushukuru ubora wa golikipa ambao wako naye, Musa Kamara. Huyu ndio shujaa wa Simba kwa sasa hivi. Kama isingekuwa Musa Kamara kwenye mechi dhidi ya Bravos, ile mechi Simba alikuwa kufa goli tatu.
Naishia hapa hapa.
She, kasevu ngapi Musa Kamara? Ile mechi Bravos alikuwa anashinda hapa. Lakini ubora wa Musa Kamara uliisaidia Simba kwa kiasi kikubwa. Ondoa ile penalty. Kuna save kazifanya kama tatu za moto. Za moto kweli kweli. Ama golikipa wangu unga unga mwana. She, mbona Simba kashafungwa hapa?
Kuna watu wako na pressure wakati Kamara ameumia, Manula anapasha bwana.
Sijui ni yeye au vipi, lakini mimi ninachokiona Musa Kamara ni golikipa namba 1 ya Simba na ana deserve kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo kama golikipa wenzangu na mimi unga unga mwana hawa. Pazela mama ntilio unaagizia tu hapa supu ipo. Mapema Simba angeshafungwa. Lakini ubora wa Kamara umekwenda kutuliza mioyo ya wana Simba. Sasa wanakwenda away. Wanakwenda kukutana na timu ambayo sio Bravos. Ubora wa Constantine tofauti na Bravos. Sawa. Hata kwenye edge za kushiriki michuano hii ya CAF, Constantine ameshiriki sana kuliko Bravos. Kwa unachokiona ni kwamba Simba inabidi wakaongeza umakini kweli kweli. Namna ambavyo Bravos imecheza kipindi cha pili dhidi ya Simba, ndivyo ambavyo Simba inatakiwa ikaongeze zaidi ya pale kucheza na Constantine. Yaani Bravos ya kipindi cha pili ndio ikawe Simba, alafu ikaongeze zaidi ya pale ili ishinde dhidi ya Constantine. Vinginevyo maajabu ya Musa. Tusubiri tu tuone.
Kila unawaambia nini wadau wa soka kuelekea michezo ya kimataifa? Timu zetu zote ziko kwenye taifa moja, zinaenda Algeria. Na watu wanategemea kama watarudi basi furaha iwepo. Lakini pia itakuwa sio vizuri mmoja akishinda mmoja akapoteza, akawa anarudi hapa, itakuwa ni huzuni sana.
Mimi ninachojua kwamba timu yenye quality itarudi na furaha. Timu ambayo ina quality, si ndio, itarudi na majonzi. Yes. Mimi nitacho kusema sijui timu gani, lakini timu yenye quality itakwenda kufanya kitu. Lakini timu ambayo haina quality kuchezea lazima.
Hapo unamweka njia panda mtazamaji, yupi ana quality na yupi ana quality.
Watajua wao. Kwa hiyo ngoja tuone yupi ambaye hana, yupi ambaye anayo.
Kila mtu anaona timu yake ina quality.
Basi hakuna shida, wacha wajiamini hivyo hivyo. Lakini matokeo dakika 90 kuja kujua. Lakini hata nitulie kwa nione timu ipi inayokwenda kupasuka, nitafute engo hapa.
Kama wazo la kwenda na ndege moja likitimia, si itakuwa ni balaa hiyo.
Sasa kama itatokea kuna timu inakataa ndege ya kusafiri pamoja, basi itabidi ikodi. Itabidi ikodi. Na uzuri Simba na Yanga hizi timu zina fedha, ni tofauti na timu nyingine ambazo zinahangaika hangaika kusafiri. Kwa hiyo kama itatokea we ni mdava zaidi, rais ametoa ndege ya kusafiri pamoja kama Watanzania, mnakwenda kuhakikisha taifa la Tanzania, mkagoma, basi mmoja akodi.
Narudi mmoja na furaha, mmoja
Mbona makampuni yako mengi? Yaani waende wote, mmoja apasuke bila arudi. Hiyo ndege hiyo sijui itakavyokuwa. Na mimi niombe tu waende tofauti. Kila mmoja achukue ndege yake. Kila mmoja achukue ndege yake, ikatokea aibu hapo.
ongea na wadau wako ambao unawaambia nini wadau wako?
Kaingia ni masononeko, Wapende mpira, wasio afia timu.
Siku zote mfia timu hana maarifa ya mpira. Hana maarifa ya mpira. Yeye chochote anachoambiwa ndio mzee. Chochote anachokiona yeye ndiyo mzee. Hakuna mfia timu hana uwezo wa kuargue maswali, hana uwezo wa kuhoji, hana uwezo wa kuchekecha akili yake. Hana. Mimi nimezungumza Yacouba Songne ni mchezaji ambaye ukimtupia Simba namba anayo na hakuna wa kumtoa. Wafia timu simewaona.
Huyu Yakuba sasa hivi.
Yacouba Songne huyu ana goli 7, kahusika kwenye goli 7. Nitajie Simba pia ukimtolea pia yuko nani? Nitajie hapa.
Kigezo ni kuhusika kwenye goli 7.
Fomu yake aliyokuwa nayo. Yule ni mchezaji senior ambaye popote anacheza nchi hii. Si ndio? Usimchukulie poa kwa sababu uko Tabora United. Lakini mmoja kati ya mataki midfielders bora sana Yacouba Songne. Ndani ya Simba hakuna mtu yoyote wa kumtoa pale. Hakuna. Sasa Yakuba anamtoa nani pale? Tuulizane ya J&R Mtita. Yakuba pale anatolewa na nani? Chasambi. Chasambi. Huyo Mutale. Karabaka. Ndo tuulizane hapa. Yacouba Songne ambaye anamweka benchi pale Simba nani? Yaani kabisa Rastafari amekaa eti ameanza Chasambi. Kweli?
Kwa hapo Ambokile ananiambia kuna quality ambazo hazideserve kucheza Simba.
Wako wengi sana. Wako wengi sana. Wengi sana. Simba ina wachezaji wengi ambao deserve kucheza Simba. Wengi tu.
Ya Simba na Yanga wapi ni wengi sana.
Simba wako wengi sana. Simba wako wengi sana. Wengi sana. Hawa deserve kucheza. Wengi. Muda mwingine nataka kusema kuwataja tu kulingana pengine kwa sababu ni maisha. Tusiharibie watu kazi, lakini kiuhalisia Simba na wachezaji wengi ambao deserve kucheza pale. Wengi sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.